Viongozi, na tulipangiwa kuwa tunazikwa Dodoma kwa sababu Dodoma ndiyo makao makuu. Miaka miwili mitatu, Mzee Mkapa akaniuliza, mlipanga maziko yawe Dodoma, mimi msinizike Dodoma. Nikasema, wewe unataka kuzike wapi? Mimi Lupaso. Nikamuuliza Kikwete, Kikwete unataka wakuzike wapi? Mimi Msoga. Nikaogopa kumuuliza Mzee Mwinyi kwa sababu alikuwa na miaka 90 na kitu. Nikaona nikimuuliza halafu nikatokea la kutokea, nitaonekana mimi nimemletea uchuro. Lakini na kwenye dhamira yangu na mimi nilisema nitazikwa Chato. Kwa hiyo nikaona hilo eneo labda atazikwa Mzee Malecela kwa sababu yeye ni Dodoma kwao, na kwa sababu hata litumia lote lile eneo nikawarudishia wananchi wa Dodoma walijenge, kwa sababu hakuna hata mmoja anayetaka kuzikwa Dodoma. Kila mmoja anataka azikwe kwao. Alianzisha huu utaratibu ni Mzee Mkapa. Kwa hiyo Mkapa alipenda kwao. Kwenye hili nafikiri Watanzania tujifunze. Mzee Mkapa angeweza akazikwa Dar es Salaam, ana eneo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.